Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwenyekiti, ndugu mbunge, nadhani huu ni mwanzo wetu wa kuweza kuyashughulikia, japokuwa kwamba tumeshaweza kuyashughulikia kwa siku za nyuma, lakini kwa kiasi fulani. Lakini kikubwa manake kilichopo ni kwamba ni mwamko wa wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambao haya matatizo ambapo huwa yanawakuta, kwa mfano kama haya ya kamata kamata, kuweza kunyang'anywa meza na mambo mengine. Shida kubwa iliyopo ni mwamko kuweza kujitokeza. Lakini vile vile kwa nyinyi kama waandishi wa habari, bado vile vile mna fursa kubwa ya kuweza, mna wajibu mkubwa wa kuweza kupita, kuweza kuwahoji wafanyabiashara mmoja mmoja. Na hii ndio kazi ambayo mnatakiwa kuifanya. Mnaweza kuweza kupata matatizo haya mengi zaidi na haya. Na hapo ndipo wanaweza kuwafikia viongozi wetu mbalimbali, viongozi wetu wakubwa ambao wanaweza kutuweza kutatulia hizi kero zetu kwa haraka zaidi.
Okay.
Ndio.
Sawa, tumeona kikosi chako cha ulinzi ni watu wachache sana na hili eneo ni kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Hawa vipi wanaweza kumudu kuweza kulinda ile eneo?
Kwa kweli ni kwamba tunajitahidi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tunajitahidi. Nakiri kweli kwamba jeshi letu ni dogo au watu wachache, lakini kwa uchache wetu tunajitahidi. Jeshi letu lilianza na askari wengi kidogo, lakini kama nilivyoweza kutangulia katika hotuba yangu niliyotoa hapa kwamba mchango wetu wa kuweza kuwalipa hawa walinzi maana unatokana na watu wa kwenye maduka pamoja na wakazi kwa kiasi fulani fulani. Unajua eneo letu kubwa ni eneo la biashara. It's a business center, sio sehemu ya wakazi. Kwa hiyo kwa kile ambacho tunachochangiwa ndicho ambacho tunaamua ndicho tunachoweza kuweza kuajiri wale askari. Kwa mfano kama tuna uwezo wa kupewa kiasi cha askari 20, tunaweza kwa ajili ya askari 20. Kwa hiyo sasa hivi ninakiri kwamba askari wetu ni wachache, na ndio maana nikajaribu kuwaomba hapa wafanyabiashara waendelee kutuchangia zaidi na zaidi ili tuweze nini kupata askari wengi, tuweze kukidhi haja ya maeneo yetu ya Kariakoo.
Okay. Sawa, jukumu la ulinzi wa mtaa linaanzia kwa mwenyekiti.
Ndio.
Kuna malalamiko watu wa eneo lako wanakamatwa, kuna malalamiko ya Kawaso.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kama mwenyekiti, nini hasa utakomesha hii tabia isiendelee?
Mimi bado nahitaji mawazo na mchango kutoka kwa wale wadau. Wadau wetu wakubwa wa machinga ni wale wafanya biashara ndogo ndogo. Tukiondosha viongozi wenyewe, wafanya biashara ndogo ndogo. Pale unapoona kwamba pengine umeonewa, serikali ya mitaa ipo wazi. Lakini kitu kikubwa nilichokiona kwamba nadhani sijui elimu au vipi, vijana wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo bado hawajaelewa wapi kupeleka matatizo yao. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kupitia vyombo vyenu vya habari kuwaambia wamachinga wote, yapo mambo ambayo yanaweza kutatuliwa na viongozi wao wa machinga au ofisi ya machinga, lakini yapo mambo ya kisheria ambayo bado yanahitaji kwamba yatatuliwe katika ofisi yetu za mtaa. Kwa hiyo nichukue tena fursa hii kuambia wafanyabiashara ndogo ndogo ili kuondosha malalamiko wanapoona wamepata matatizo yote ya kisheria. Kitu cha kwanza pale sisi tuna dawati pale katika ofisi yetu ya mtaa. Tutashughulika, nadhani kuna baadhi ambayo tutaweza kuyamaliza.
Okay. Sawa, Kawaso kazi yake kubwa ni nini? Labda tuweze kujua.
Kazi yao kubwa, sielewi katiba yao
Endelea. Endelea. Endelea hapo hapo. Kawaso.
Kawaso kazi yao kubwa kwanza ni kuisimamia hii taasisi. Na uwezo kuisimamia kama sio kiongozi. Kwa hiyo mule vile vile kuna viongozi wa aina mbalimbali, kuna wenye viti, kuna makatibu na vinginevyo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo ya viongozi wa machinga ni kuweza kuwasimamia na kuwaletea maendeleo na kuweza kuwatafutia sababu za kuweza kupata maendeleo, kama vile ulivyoona wenyekiti amekuja, katibu wao hapa amezungumza swala kuweza kuwatafutia mikopo katika mabenki na vitu vya namna. Vile vile wana jukumu la usalama katika wafanyabiashara wao, katika wale wafanyabiashara wao ndogo ndogo.
Ndio, endelea.
Ndio. Hivyo basi vile vile nikitaka kwa kupitia vyombo vya habari kuwasisitiza viongozi wa machinga ili kuweza kuondosha haya makandokanda, kuna haja ya kuweza kukaa pamoja kuweza, kwa sababu kweli sasa hivi kuna malalamiko makubwa sana na wenye dhamana ya wamachinga ni wao, lakini tunapozungumzia swala la usalama njiani bado litabakia kwetu. Kwa hiyo mimi siwezi kukwepa lawama kutokana na matatizo ambayo wanayapata wamachinga, lakini bado nasisitiza wamachinga, wafanyabiashara ndogo ndogo wanahitajika waje katika ofisi ya serikali za mitaa pale wanapoona kwamba hawajaweza kufanyiwa nini, hawajaweza kutendewa haki.
Ndio haya.
Kitu tumeweza kuona idadi kubwa ya mabango yakiwa yanaonyesha kero za wananchi, na mabango yale inaonyesha direct ilikuwa inamlenga na spika wa bunge.
Ndio.
Ukiwa kama mwenyekiti kiongozi wa mtaa, hii inaleta picha gani? Uone kama ni aibu kwako wewe binafsi kushindwa kutatua mpaka kiongozi mkuu anapelekea lawama zile?
Ni kweli. Ni kweli. Bango lolote, hata rais wa nchi wakati mwingine huwa analetewaga mabango, lakini inaonyesha kwamba ni kweli kwamba kuna changamoto eneo. Kama alivyoweza kutangulia mwenyekiti wangu wa kata wa CCM, hili jambo tumelizungumza mwanzo katika njia ya pesa, sasa hivi tunataka kuliendea katika njia ya uzito zaidi. Kwa hiyo mwenyekiti wa kata wa CCM atatuita pamoja na kamati yake ya kamati ya maendeleo pamoja na sisi viongozi wa serikali tutakaa pamoja. Naamini wazi kwamba tutapata mwafaka. Haya mabango yote nadhani baada ya mwaka mmoja sidhani kama anaweza kujitokeza tena, kwa sababu viongozi pia hata wa machinga kutokana na sheria ambazo wamejiwekea, naamini wasikivu. Tutakaa pamoja, nadhani haya matatizo yote yatakwisha.
Mwenyekiti, asante kwa muda wako.
Asante sana, karibuni sana.
Ndo katibu wa wajasiriamali hawa wadogo wadogo maarufu wa machinga kupitia Chama cha Mapinduzi. Shina letu liko mtaa wa Mchikichi na Kongo hapa Kariakoo. Ni kweli yaliyozungumzwa hapa ni mengi, pamoja na haya yaliyozungumzwa, changamoto ni nyingi. Changamoto zipo na nimekuwa nikipokea kero mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo baada ya kushindwa kupata misaada ndani ya taasisi. Kwa hiyo wanaona moja kwa moja waelekeze kero zao ndani ya Chama cha Mapinduzi ambapo wanaweza kusaidiwa. Kiukweli ni kwamba taasisi ilijipambanua vizuri na lengo lake lilikuwa ni kubwa na ilikuwa na malengo mazuri kwa niaba ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo. Dhamana hiyo waliipokea vizuri, na lengo pia la kuwaletea Benki ya Maendeleo lilikuwa ni jambo zuri kwa sababu malengo yalikuwa ni kuwanyanyua. Lakini sasa hivi ni kweli kuna changamoto zipo, na changamoto zilizopo ni kwamba wanapokosa misaada ndani ya taasisi wanakuja kunitafuta mimi kama katibu wao kupitia Chama cha Mapinduzi. Changamoto zipo nyingi, mathalan hayo yaliyozungumzwa kunyang'anywa meza ni kweli yanatokea, na yanatokea kwa sababu wanapigwa faini zisizokuwa na msingi. Mathalani mtu anaweza akawa ni mwanachama wa Kawaso taasisi, ana ndugu yake na anasoma kwenye reja ya taasisi. Kinachokuja kutokea kama yule mtu ambaye anasoma kwenye reja ya taasisi atapata matatizo labda ya kuuguliwa au kasafiri ndani ya miezi miwili mitatu, basi wenyewe wanafika pale kwenye meza. Cha kwanza ni kuuliza muhusika kabisa wa meza yuko wapi, labda ni kaka au mama au dada. Kinachotokea sasa, kwa sababu yeye anakuwa hayupo zaidi ya miezi mitatu, ile meza itachukuliwa, itapelekwa ofisini, liende likatafutwe tatizo, na haitoki bure, hata kama ukweli utapatikana. Kuta mtu ataitoa meza labda kwa shilingi 100,000, 150,000 au 200,000. Anatoa leo, lakini kesho anatakiwa aende akatoe rejesho. Anawezaje kulipa? Ndo adhira hii ya mabango unayoyaona.
Okay. Sasa uona nadhani nini kifanyike tuweze kumaliza haya yote, tusisikie tena ya malumbano, tusione mabango, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kutengeneza kipato cha nchi.
Kiukweli ni kwamba kikubwa ambacho kinachotakiwa kufanyika, cha kwanza viongozi wenyewe wa taasisi wajirekebishe, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili. Mimi mwenyewe kupitia nafasi yangu nilionayo nishamueleza hata mwenyekiti mwenyewe wa hiyo taasisi kwamba hawa wanahitaji msaada. Tusipowafanyia wema hawa, kesho na kesho kutwa watakuja kuleta tabu. Na kwa kauli hii mimi sio kwamba naficha, kwa sababu mimi naongea vitu ambavyo viko wazi. Aishasema hawa hawafai kusaidiwa hawa. Hiyo kauli. Sasa hii kauli yake inaenda mbali kwa sababu tayari inaonekana labda kwa sababu ni mtu wa chama. Lakini alishaandika hata barua kwamba kuionyesha kwamba wao hawafanyi kazi na chama. Toba, tunakubali ufanye kazi na chama, unafanya kazi na serikali. Lakini ukumbuke kwamba chama ndicho kilichozaa hii serikali. Na chama ndicho kinachoisimamia serikali. Sasa chama kama baba kazi yake ni kuelekeza. Tumeona hata mfano Mheshimiwa Makonda, mwenezi wetu taifa, katika safari zake alizokuwa akitembea, alikuwa akiwasisitiza hata mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kuwatendea watu wema.
Sasa wewe unaweza kuniona kama kondo, lakini naweza nikasimama kwa nafasi yangu kama chama kukwambia mfanyie wema mtu fulani, afu unakinzana. Hapa inakuwa shida. Nafikiri cha kufanya kwanza wao wajirekebishe katika haya. Lakini cha pili, kwa sababu mwenyekiti wangu wa kata amekwisha zungumza, kaliweka wazi na akasema kwamba jambo hili tutakaa baina ya taasisi, ataita wafanyabiashara na watu wengine ili tuje tukae tulione hili jambo jinsi namna gani linaweza likaenda. Lakini pia nitumie fursa hii kuzungumzia kitu fulani ambacho kiko wazi. Hii ni barua kwa kuonyesha msisitizo wa kupigania hivi vitu. Hii barua ishatembea, tuishaipeleka mpaka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Inawezekana ikawa imekaliwa kwenye makablasha. Hii barua unayoiona nakala kwa mkuu wa wilaya na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunasubiri majibu. Hili ndio jambo ambalo liko wazi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.